Mbaya na umekwamana.
Kukataa.
Unajua naweza amua mkaa hapa. Leo ni siku ya ngapi?
Hata hizi wewe.
Leo ni siku ya ngapi?
Hi, are you worried about a relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance love test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. So guys, tumefika hapa hivi na this is the situation. Tom, mbona ukaamua hivi?
Acha ajisikie sasa.
Hmm?
Si nilikuwa nakwambia.
Hmm?
These are the results sasa.
Unasema msee ni best yako?
Imagine, yani mato. Of all people, kumbe hadi wewe uko hapo bana. Mganga amefanya ile kitu. Si nilikwambia?
Bro, lakini uliamua ukaenda kwa mganga. Nilikwambia kando nikakwambia bro, it's not a good thing.
Hapana. The only way I can get back my money ni through this.
Eh? Hmm?
Najua hapa hakuna vile watatoka. Hakuna mpaka changu nipewe. Kitaka apige simu sijui wapi wapi watumanishe, nipewe zangu alafu ndio hii maneno iishe.
Hmm. So ni kumaanisha kwamba Karo alikuwa na cheat bado na rafiki yako ama nini?
Sasa hata ndio tena kitu kingine
Sasa nani amekuita ndio ukakuja ukapata hivi ndio ukaniambia nikuje? Nani amekwambia hiyo situation?
si mimi sinajuana na caretaker wa hapa. Alafu anajua huyu Karo ni famous.
Hmm?
Karo kumbe ni famous, huwa anarandaranda kwa maploti za watu.
Karo.
Atukuje uone.
Karo. Hmm? Kumbe pia unakuanga na best ya Tom. Hmm?
Hii ni nini sasa?
Eh, Tom. Ulisema itwa? Huyu Mato.
Huyu ni Mato.
Mato.
Hata imenishangaza sana. Mato sure.
Hii ni nini sasa wewe pia?
Wase we yani vipi bana?
Unajua iko ndani.
Hmm?
Imekataa.
Acha ikatae kabisa. Sasa unasikia sasa uchungu ni uchungu ama?
Sasa hii ni nini wewe pia?
Unajifanya kiburi sana. Karo, vuna sasa ulichopanda. Zangu utanipea ama hapana?
Kama hata ungetuhurumia.
Uliza yeye kama atanipea pesa zangu.
Wewe pesa yako nitakupa.
Eh?
Nitampea pesa yake.
Utampea?
Kwani uko na deni yake ngapi?
Mimi nataka nizione kwanza. Kama
Wewe unataka pesa ngapi?
Unasema hapo hivyo eti hivyo mna enjoy ama mko aje? Mna feel aje?
Ati tuna enjoy.
Eh?
Wewe pia unauliza aje ati tunaenjoy. Tunaenjoy kitu gani yenye tunaenjoy na imekataa?
Nini imekataa. Oh.
Tom. Ikiwa hivi unajua mimi nishaikuwa na hizi vitu, nishaizi experience. What if hakuna njia nyingine tunaweza solve more than this? Hmm?
Nione ni zangu hapa.
Hmm? But unajua ingekuwa better to solve in another way. Juu hii ni inaumiza mtu bro.
Hapana.
Eh?
Sasa hii ni aibu gani?
Wacha Alan, hata kumbe huyu beshte yangu pia Alan, kucheza ya beshte yako ni mbaya. Yaani msee tunakula na yeye, tunatembea na yeye, tunapiga story na yeye.
Anakuwa best wako karibu kabisa.
Alafu anakuja analala na demu, okay, mwenye mimi napenda, hata even if anitaki. Unaona?
Bado unampenda?
Huyu Karo mimi nampenda. Si alisema anitaki.
Sasa mtu unapenda ndo unafanyanga hivi.
Wewe ulinijibu aje? Ulinijibu aje? Juzi ulinijibu aje?
Wewe pia acha kuwa kama mwanamke bana. Kama mwanamke amekukataa, amekukataa.
Sasa unaongea mbaya na umekwamana. Unajua naweza amua mkaa hapa. Leo ni siku ya ngapi?
Hata hizi wewe.
Leo ni siku ya ngapi? Ya tatu.
Wewe sasa wewe ndaenda aje kazi? Ndaenda aje kazi?
Ehe, sasa leo utakula kukwamana hapa ama tumurumie tuwaletee maji.
Hmm?
Kuleta maji tena. Wewe Tom bana, hata vitu zingine tumianga akili. Nichukue kama relative wako. Sasa hii ni nini?
Relative na rafiki unanikulacho kinguoni. Kumbe wewe ndio uko nguoni mwangu. Unanikulia demu wangu. Sasa umemtest, umeona ana test aje? Muulize.
Ako sawa, ako sawa, lakini sasa ndatoka aje?
Kumbe hivi ndio ulikuwa unataka, si ndio? Uone ako ana test aje. Wewe ulikuwa unataka kutestiwa.
Hapana, yeye ananijua.
Ilikuwaje ndio mkakubaliana tena kwanza nyinyi?
Ananijua.
Unajua Levi, nikifanya hiyo kitu kwa mganga, aliniambia tu atagwamana mahali iwapo hiyo ndio tabia yake.
Hmm. So ile ulichukua jana ndio imeandika fanya hivi ama nini?
Sasa siku yes, hiyo pandi.
Sasa wewe pia ulikubali.
Kumbe inakuja kugwamana kwa rafiki yangu jamani. What is this? Karo, of all unaenda na rafiki yangu.
Wewe ukiona
Ona vile anafanya kama ni uchungu. Mkianza ilikuwa mzuri. Sasa ona.
Tulikuwa tunajisikia lakini saa hizi ni uchungu. Wewe ndio ufurahie, si ndio?
Wewe ulikuwa unajua kwamba ulikuwa unataka wewe kitu kingine, lakini bro, mimi sioni kama eh?
Si tulikuwa tunacheza chini ya maji.
So
Hawezi nidanganya msichana mrembo hivi anaweza kuwa na mwanaume mmoja.
Levyne, hebu muhoji, wewe ndio interview hapa. Au umedate muda gani? Yaani huyu jamaa ameongeza kesi nyingine hapa.
Kiasi gani?
Unajua this huyu dem alikuwa dem wa kuzo wake.
Wacha nikwambie,
Sasa nafikiaje hivi, unajua alikuwa dem wa kuzo wake.
hapana, alikuwa ananituma, yeye pia alikuwa anamuogopa.
Alikuwa anaogopa huyu dem.
Alikuwa ananituma sana, mimi nafika huko narusha mistari zangu. Kwa najituma.
Sasa okay, nilikuwa namtuma tu apime rada kama nani yako ama yuko. Hivyo tu. Kumbe kulikuanga na stories zingine. Wewe ndio kuna kinoki kila mtu mwenye unatembea na yeye.
Ah, naumia.
Unaumia?
Watu kuanga tu kuanga na mtu mwenyewe unafikiria kuwa mtu wa utu.
Sasa hivi ndio vile mimi naumia pia. Hata kama atanilipa, wewe pia you have to pay for it. Yaani imekuguza lakini juu ya ubeshte tena umenigeuka. Utaendelea kusuffer.
Mato. Eh? Mato. Tom. Uweze watuonyesha tu like kitu ongea baadaye kuliko unajua this way ni kuumia mbaya sana. Na ndio siku ya kwanza nimepata.
Nisione.
Unajua iki take some 2 days ni kitu pain hata mtu. Inaweza ua hata mtu.
Toma anatakanga aniue. Anatakanga tu aniue kabisa.
Lini?
Wewe anatakanga uniue.
Lini? Lini? Wewe tushaikosana na wewe? Eh?
Sasa wewe unaona sasa nitatoka aje kwa huyu msichana? Nimekataa kabisa.
Sasa vile unafanya hivyo ndio utaumia vizuri. Tulia tu. Unaona vile unapinduka hivyo ndio inaendelea kushikana. Sasa hiyo dawa yake ni utulie na Mungu amane hivyo na mpige story sasa vile sasa kati ya nini sasa vizuri. Rusha mistari.
Sasa ndarusha aje mistari?
Rusha.
Ndarusha aje mistari wewe pia ukiona?
Rusha vile ulikuwa unarusha saa yako karibu.
Ndio furaha yako, si ndio?
Karo.
Tom, ndio furaha yako.
Mjibu vile ulikuwa unasema yes.
Ah, we, hebu niambie unataka pesa ngapi wewe?
Si nilikwambia?
Unataka ngapi?
100K zangu na alafu hizo manini hizo. Ama hizo nikuachie.
Sikuja
Mimi unipee zangu cash 100.
hata wewe pia mwanaume bana.
Nitapata aje?
Msichana ukimpea deni unamdai tu kama mwanamke. Si unaacha hako tu mtu, hata msichana unaweza mpea kitu unamwachia Mungu.
Oh, umezoea. Oh, na wewe ni kama wewe unapewa. Ni kama una. Ama unakula na huyu. Eh?
Oh, ndio ulituona.
Oh, ulikuwa mnakula na yeye. Wewe umezoea kupewa wewe. Ndio maana hujui uchungu ya kupeana kwa demu kitu.
Sasa yani mdomo tu kama mwanamke kufuatilie kitu ni pesa ngapi alichukua?
Huyu msee amekwamana kwe. Acha niulize mganga. Yaani msee anaongea aje? Kama hajakwamana huyu.
Yaani hata unihurumii.
Mganga.
Mimi ni best yako. Kama hata unataka ni
Hello daktari. Huyu mtu anaongea sana ni kama hii kitu haijafanya kazi mzuri.
Tom kuja unisaidie.
Oh. Oh, sawa sawa. Sawa. Umeongeza? Sawa, umeongeza turbo. Sasa wewe. Levyne, wacha wakae kae hapa.
Tom, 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 come, kuja kwanza nikwambie bro.
Tom, Tom please.
Wacha nikwambie. We can.
Nataka kumalizana na mganga nione kama anaweza ongeza zaidi kwa sababu hiyo design huyu msana anaongea ni kama tena huyu dem alikuwa anakula na yeye pesa zangu.
Hapana, tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie please.
Unaona hii ulisoma food chain.
Tuhurumie.
Food chain. Sasa ni hiyo.
Tuhurumie, tuhurumie.
Please.
Eh? Turumie, turumie anaitwa nani?
Tunataka kuongea na mganga.
Tom.
Eh?
Turumie. Mkae hapo.
Levi.
Tom,
Eh.
Levi, hebu ongea na huyu jamaa mzuri.
kuja kuja tuongee bro.
Sasa hii ni nini?
Levyne, wacha
Hebu.
Hata
discuss na mganga kidogo.
Eh?
Wacha discuss na mganga kidogo.
Sawa. Basi kuja sasa hivi.
Lakini wacha waendelee kukaa hivi.
huyu jamaa ako na roho ya unyama.
Mato. So pia umekuwa ukini unasema bwana anakutumanga. Anakutuma kwa yule.
Alikuwa anituma, unajua shida yake ni moja. Yeye hata haezi ambia mtu anampenda direct, huwa anamwambia indirect. Sasa juu mimi nilikuanga spokesman wake, alikuwa ananituma kwa huyu msichana.
Ulikuwa unajua dem kwanza kuna relationship na afande?
Mi kwanza nilikuwa naogopa sana. Mi ni mtumwa. Mi ni mtumwa, nilitumwa. Sasa kufika huko msichana akaniambia nakupenda. Pia mimi singekataa. Huwezi kataa kama umependwa unapendeka. Na Tom ana force. Ana force relationship. Huyu msichana ni type yake kweli.
Hii rangi ya thao hii. Anaweza maintain. Anaweza maintain kweli huyu msichana. Sasa saizi ona. Amenifanyia nini? Ona tu wewe mwenyewe.
Carol. Unajua hizi vitu zenu niliwakataza jana, nikawaambia this is not a good thing.
Ah.
Mkasema eti ukasema babu yako pia ni mganga.
Babu wako afanye hiyo kitu bana.
Sasa hata kama ni kwa mganga, sasa hii ni kitu shwari.
Wewe amefanya tu. Unajua acha nikwambie angeacha tu ni enjoy na niende tu. Hata nigongwe na gari kuliko
Tom. Tom.
Hebu mwambie nampea pesa yako.
kukubaki hapa.
Hebu kuja. Uje sikie Carol anasema vipi hapa.
Sasa ni mwanaume ana.
Kuja kuja bro, nikwambie, si ni watu wakubwa tuko hapa. Unajua hizi vitu story na uganga is not a good thing. Mimi nime experience hizi vitu na nimeziona. Si kitu poa.
Ulikuwa unasema
Karo anataka kwa Karo anasemaje?
Unasema
Pesa yako mimi nitakupea
Utampea lini pesa yake?
utapata aje?
kesho.
Sawa.
Si nitakutumia pesa yako ili deposit kwa.
Tuta deposit ukiwa hapa.
Mpaka amalize na
Sasa
Sasa si
Ama akutoe ndio uende deposit.
sasa si unitoe niende nikutumie pesa yako.
hapana.
Shwari sasa nitaenda
Anasema mtu aenda kutumia pesa yako.
Sioni.
Eh?
Huyu ni mkora huyu. Wewe uliona vile aliruka?
Na huyu.
Tom, wewe pia bana, wewe ni mtu tumelelewa wote.
sasa ukora wakati mtu anaumia shwari.
Baby.
Kuja bro, usiende kwanza, usiende kwanza bro.
Tumelelewa wote Tom.
Kama hiyo tuongee.
Tumelelewa wote. Huyu ni best yangu tu, closely friend. Ai, na sasa hii unanifanyia unyama gani?
Tumelelewa na nani?
Eh? Wakati nilikupepeanga vitabu tukienda shule.
Usiende kwa fence ya wenyewe ndugu yangu.
Tom, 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 tafadhali
Ah, wewe
Bora ukikatisha kwa kayaba.
Tom.
hajakuwa na roho kama ya
Tom, kuja tu
So
shetani bana.
tafadhali.
Eh? Wewe unaona ni nini?
Ukipita kwa kayabe na kudunga, wache kudunga.
Ah ah.
Tom, Tom, Tom.
Wewe ongea tu na yeye mzuri,
Acha nikwambie bro. This is not a, najua hii condition si, unaona saa hii haijaumiza. Ushaona mtu akiwa amefanyia kitu kama hii?
Mimi usikia ni mzuri sana, ndio the best weapon kwa mtu ambaye anakukosea na kimapenzi.
Unasikianga. So Wacha nikwambie. Hizi vitu mimi nishai experience.
utapatikana.
Maybe hujaiona. Wewe maybe ulienda kwa mganga kuambia nataka ifanyike hivi na imefanyika. But mimi nishaiona ishaifanyika hivyo to a certain people. It was not a good experience. So me what I can tell you. Kama kunaweza kuwa another way ya kusolve hii kitu, tungesolve in another way more than this.
Eh. Mbona alienda kwa waganga?
Fanya hivi. Fanya hivi.
Tom, Tom, Tom.
Unaenda wapi Tom? Tom please. Ongea na yeye Levyne please. Please tu kabisa. Juu
Director, wewe, director baki hapo, acha niongee na yeye. Hapo acha niongee naye. Bro, wasamee bro. Wasamee.
Siwezi.
Eh?
Bro, siwezi.
Wasamee tu. We can solve hapa.
Wacha tu niende.
More than kuwafanyia hiyo. Wanaumia.
Wacha akituma, si amesema ni kesho. Akituma.
Sasa hizi tuma akiwa hapo.
Si atafuta simu, ongea naye. Ongea na akupe namba ya relative. Wa organize vile nitapata pesa zangu.
Sasa
Mwambie.
so unasema hutaki kuongea nao.
Ah, siwezi. Siwezi.
Sawa, nipatie minute basi.
Sawa.
Acha niongee nao. Bro,
amesema ati nini?
anasema yeye kitu anataka ni pesa zake. Do you have someone mwenye ongea na yeye afanye nini atume pesa?
si pesa nitamtumia
Watu wote sasa.
Do you have someone mwenye anaweza tuma hiyo pesa?
ako, lakini sasa
Eh? Unajua, acha niwaambie one thing. This condition naijua. Na imeanza lini?
Imeanza leo asubuhi.
Eh?
Imeanza leo asubuhi.
So that's why nawaambia, imagine mkiwa siku mbili in that situation. Carol, hujihurumii?
Sasa wameongea na yeye ameamua.
sasa nimemwambia tu nitamtumia pesa, mbona hasikii?
Yeye anasema anataka pesa zake na watu hapo.
Sawa, si nitamtumia basi, nitamtumia.
Utamtumia lini? Because mkiendelea hivi it's not a good situation.
Sasa tutakwamana tu hivi.
Yeye amesema hivyo hataki kusikia.
Ah, wacha we muite tu hapa.
Hataki, ameka Tom.
Tuongee tukae tuongee kama watu wakubwa.
Tom.
Hii ni mtu amemea ndevu, ni mtu tu anaelewa.
Tom.
Sasa mbona ana behave kama mtoto?
Tom. Tom.
Yes.
Yeye pia atakwamana, yeye pia atakwamana mahali.
Come for a minute bro. Kuja. Najua ni ngumu lakini kuja bro. Huyu ni rafiki yako bro.
Eh, yaani mtu ako na roho mbaya aje?
Hebu sikia Mato anakuambia nini. Mato ndio Tom.
Tom, please, ni favor tu. Mi nitoke juu. Nisaidie tu nitoke juu.
Uenda.
Hata nikuhasolie tu Kila siku nikulipe hizo pesa zako.
Ah, huyu ndiye atatoa, huyu ndiye
Hapana, nimesimama kwa hiyo pengo. Nimeamua kama mwanaume I will do it.
huyu ndiye huyu ndiye atatoa.
Hapana. Mbona uko na kiraji na huyu msichana? Huyu msichana kwanza alisema hakutaki. Alisema tu hakutaki, hakupendi.
Mimi sasa nimemshikanisha na wewe juu ya doo zangu.
Eh?
In fact sina, si ati kama nitaki ni sawa, but anipee zangu pia mimi niende nitafute mwingine tuanze maisha.
Alisema si ndio? Sasa wacha nikwambie, mimi nimeamua kama mwanaume nitoke juu niende ni sasa ndahustle aje kwa kitanda. Venye nimegwamana hivi.
Sawa, wacha niende ni communicate na mganga.
Sasa wewe na mganga, achana na mganga.
Yeah. Si ndiye anatoanisha. Mimi sina uwezo wa kutoanisha. Ushaona mtu akati mwenye mgonjwa ndiye
Sasa wewe unaenda nje unagwama huko. Sasa mbona aka anaendanga nje anagwama huko?
Nisienda kwa mganga.
Sasa unaenda kwa mganga
Sasa wakati naenda mnaniita. Unaenda mnaniita. Nataka kuona vile atawasaidia.
mimi niko naumia ba, niko naumia. Niko naumia ba.
Sawa, acha niende nione kwa mganga. Anaweza watoa kesho.
Kesho.
Sasa by kesho make sure.
Imagine Levyne anasema kesho, sasa usiku tuta Surely tu, surely. Na si utusaidie yako tu.
Acha niongee naye nisikie.